Ninakusihi, hata ukiniita nitakwambia hivyo mbele yako na mbele ya macho yako. Umekataliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu hukutia maanane maneno yake, hukusikia maneno yake, umekataliwa. Na ndio ujue nyote katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo kuna maneno ilikuja katika masikio yangu, na hii maneno ni ya kiongozi na rais wa nchi ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, rais wa Kenya. Mimi ni mtumishi wa Mungu na kuko na maneno nataka kukwambia, imekuja asubuhi ya leo masikioni mwangu, na hii maneno utaikanusha au utaikubali, kwa sababu ni maneno ya kiroho na ni maneno gumu, na ndio nimeamua nikuzungumzie na nikwambie wewe, kwa sababu maybe siwezi nikafika Ikulu nikwambie. Hii maneno imetoka mbali sana. Hii maneno nimeisikia masikioni mwangu wakati ule Mungu alikupatia office au wadhifa wa kutumikia nchi ya Kenya ukiwa rais. Kuko mambo Mungu alikuambia akipitia mtumishi wake, lakini haukumsikia, lakini haukuitenda, haukuweka hiyo maneno katika kanuni. Ulisikia hiyo maneno na ukaitupia mbali. Uliambiwa hivi wakati ule ulichukua urais, uliambiwa na mtumishi wa Mungu au Mungu mwenyewe alikutumania akakwambia usijilipishie kisasi na usamehe watu wale mmekosana na wao. Usijilipishie hata kidogo, na usamehe watu wale waliongea habari yako baya. Mungu akakwambia hiyo maneno uweke katika roho yako, usamehe watu na utupilie mbali ile maneno yote umewekewa. Na akakwambia uongoze nchi ya Kenya kulingana mapenzi yake, kwa sababu yeye ndiye alikupatia wadhifa wa rais. Lakini kwa masikio yangu niambiwa haukutia maanane hiyo maneno, uliwatupia mbali rais na ukaona hakuna kitu kama hiyo. Ile uliweka kwa roho yako ni ugumu wa moyo, na ule uliweka kwa moyo ni kujilipishia kisasi, na ukaleta chuki ndani ya roho yako. Leo asubuhi nimesikia kwa masikio yangu nikiambiwa kama vile Saulu alikataliwa na Mungu na akatumiwa mtumishi wake alikuwa anaitwa Samueli, hivyo ndio nimekwambia na ninakusihi, hata ukiniita nitakwambia hivyo mbele yako na mbele ya macho yako. Umekataliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu hukutia maanane maneno yake, hukusikia maneno yake, umekataliwa. Na ndio ujue watu wa Kenya wote wa kabila zote mpaka kabila yako, roho zao zimeondolewa kwako. Upendo ule walikuwa wamekupenda naye umeondolewa kwao kabisa. Na kila siku kila siku hiyo maneno inaenda ikiharibika ikiharibika ikiharibika. Ulileta watu katika serikali, watu wasio na huruma, watu wasiomcha Mungu, Watu wasiosikia neno la Mungu wanafanya vile wanataka. Wamemuudhi Mungu, wamemuudhi Mwenyezi Mungu. Rais wa nchi ya Kenya, jiite mkutano na Mungu. Labda mimi sitoshi, mimi ni mchache sana, mimi sina maneno mengi, mimi sijulikani, mimi si askofu wala mtu mkubwa, lakini kuko na maneno haukutia maanane ile Mwenyezi Mungu alikuzungumzia na akakutumania, bali ulilete chuki kwa roho yako, ulilete kulipisha